Qur'an inatuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, akakutana Adam na kalimati. Kalimati yani majina, na alivyoyaona yale majina akatambua thamani ya yale majina kwamba yana thamani kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo fataba alaihi, akamwomba Mwenyezi Mungu atubie kupitia utukufu wa haya majina ambayo ameyaona kwamba yako na ubora zaidi kuliko yeye, ambazo wanahistoria wote na wafasiri wa Qur'ani waliofasiri aya hii inayopatikana katika Suratul Baqara wanathibitisha ya kwamba majina yale yalikuwa ni majina ya Ahlul Kisa, ni majina ya Ahlul Bait akiwemo Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo yeye kumbe Nabii Adam kimwili kamzaa Bwana Mtume, lakini yeye kinuru kazaliwa na nani? Na Bwana Mtume, kwa sababu nuru ya Bwana Mtume ilitangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa nuru ya Nabii Adam. Kwa hivyo mpaka hapa tunapata majibu ya kwamba mwanadamu yuko kinuru na yuko kimwili. Mama Fatima aliyemzaa Ali bin Abi Talib katika Al-Kaaba, yeye katika upande wa ugawanyifu wa mwili wa mwanadamu au ugawanyifu wa mwanadamu, yeye hakumzaa Ali bin Abi Talib kinuru, yeye kamzaa Ali bin Abi Talib kimwili peke yake. Kinuru kazaliwa na nani? Jawabu ni kwamba kinuru kuna mwingine aliyemzaa Ali bin Abi Talib kinuru, kama ambavyo Adam kinuru hakuumbwa kinuru na ule udongo, nuru aliipata kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib kinuru kuna sehemu kaipata, ni wapi? Jawabu ni kwamba kinuru Ali bin Abi Talib kazaliwa na Al-Kaaba. Kwa hivyo ni Al-Kaaba ambayo tunaweza kusema ya kwamba si ile inayokaa sehemu moja, na ndio utakuta ya kwamba Waislamu watatofautiana kwa makhalifa na masahaba tofauti, ni mwema si mwema, lakini hatujafikia wakati wa kutofautiana kunako usalama na utukufu na heshima na nafasi ya Ali ibn Abi Talib. Ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa wakifika katika hutuba ya Aljumaa lazima wataje Imamu al-Mashariqi wal Magharibi, wakithibitisha kwamba ndio imamu wa mashariki na magharibi. Tutatofautiana namba, ni wa kwanza ama ni wa nne, lakini hatutofautiani ya kwamba ni khalifa si khalifa. Sote tunakubaliana kwamba ni khalifa. Kwa hivyo kuzaliwa Ali bin Abi Talib ndani ya Al-Kaaba, moja katika falsafa yake ni kwamba tunapata nuru inayotokana na Al-Kaaba. Ni mwana wa Al-Kaaba kinuru.